Hali ni chumvi, utahangaika sana, kwa sababu wewe unataka haki na mimi vile vile nataka haki. Hapa tutumie haki kwanza.
Kwa hiyo unaniambiaje?
Nataka kukwambia hivi, uende kwanza kwa mjumbe. Ukitoka kwa mjumbe ndio unakwenda serikali. Kwanza mimi hapa umenikuta nataka kutoka, ndio nataka kutoka niende kwenye shughuli zangu za kichama.
Nikuombe kitu.
Niambie.
Unaweza hili swala la kwenda kwa mjumbe nikakutuma wewe?
Haiwezekani, kwa sababu mwenye shida wewe, niende hospitali mimi? Ndio maana ninakwambia hivi, fata utaratibu, nenda wewe mwenyewe, kwa sababu njaa wewe ndo inauma. Mimi siwezi kula wakati wewe ndo unaumwa na njaa.
Unajua mimi mtu wako wa karibu.
Nakubali kabisa, nimekuona wewe tangu uko hivi mpaka sasa hivi umeshapata wajukuu.
Unajua kama tumetoka mbali sana mimi na wewe.
Tena sijui nikwambie Dubai au Misri huko.
Sheria nayo inavunjwa. Msaada unakuwepo. Mimi nimekupambania wewe ulivunja sheria vile vile, nikafanya kampeni za ndani kwa ndani, chini kwa chini, mpaka wewe ukafanikiwa. Sasa leo unanikataa mimi.
Lakini kampeni ulizozifanya zilikuwa za haki.
Kwa hiyo unanisaidiaje?
Sina msaada zaidi ya kukusaidia, nenda kwa mjumbe kwanza.
Kwa hiyo unaniambiaje?
Nenda kwa mjumbe kwa kukupenda, kukuheshimu na kukuthamini. Fuata sheria na utaratibu.
Kama nifuate sheria na wewe basi huu ndio utakuwa mwaka wako wa mwisho wa kukaa hii nafasi.
Wa Mimi nitachaguliwa kwa sababu nini? Nataka haki.
Sasa ungekuwa unataka haki ungekupita nyumba hadi nyumba kutuomba sisi tukupiganie.
Lakini mmenichagua, lakini mimi kuchaguliwa kwa sababu naipenda haki. Kuchaguliwa, nitachaguliwa, nitachaguliwa, nitachaguliwa. Mimi sina hata wasiwasi.
Kwa hiyo sasa hivi ushakuwa, yani sasa hivi ushakuwa wewe una batra, sasa hivi wewe mjuaji, unajua kuongea, unawaka, unavaa vijola.
Wala sina wasiwasi.
Ala, umejichagua mwenyewe.
Mmenichagua nyinyi, lakini kwa haki. Nimefuata utaratibu, nimefuata sheria. Nilichoambiwa nimekifata, lakini sio kinyume ambacho unakitaka wewe.
Sasa nakwambia hivi.
Niambie.
Nisikilize vizuri.
Nakusikiliza.
Mimi ndo Sele Mdosi, mzee wa Konaizi, mzee wa Papi, mzee wa Mamba. Mimi mzee wa fitna. Sasa umekwisha. Sasa hilo daraja la Mkapa upiti mpaka upite Ndundu au Nyamwage.
Nasema hivi, hiyo Ndundu yako mwaka huu utatwanga bila kupitia kwa mjumbe. We kurupu na kurupuka kwangu, nisaidie, nitakusaidia. Unisaidie nini wewe?
Aya, mimi napita hilo daraja la Mkapa.
Hebu nenda zako. Watu wengine bwana. Basi pengine huyo mpangaji alikuwa ana haki kabisa, lakini wewe unataka kumnyanyasa tu. Unataka kutoa rushwa. Namna gani wewe? Watu wengine bwana, umenichelewesha bure, mimi nataka kwenda zangu sokoni. Mimi kwanza huyu mtu namshangaa. Baada hata kama hajui ilitakiwa kwanza aulize. Unajua kama kitu ukijui unauliza. Wewe kakurupuka kurupu ninakwenda kwa cha usiku nani mwenyekiti atanisaidia. Nikusaidie nini? Nitakusaidia kwanza, nenda kwa mjumbe. Ukitoka kwa mjumbe ndio njoo kwangu, nitakusaidia. Oh, nimekupa kula yangu. Kula gani ulionipa wewe? Umenipa kula sawa, lakini kwa haki. Sio batili, kwa haki. Namna gani mzee? Watu wengine bwana. Mimi nawashangaa. Vipi, mtizame kwanza anapotea. Mtizame. Ha? Unapotea, pita kule. Pandisha kule. Sasa wewe unasema nilivyokupa kula yangu sijui nilikuja kwenye mabonde. Sasa hivi si umekuja bondeni huku kutaka msaada we ili tambarare hapa. Si bonde ili umekuja? Mtizame kwanza alipopotea njia.
Na wa kwanza kuamka. Chooni kule kuna nuka mikojo ya ulevi, sijui madengerua, sijui matijini, mapombe gani. Mpangaji alipi umeme, atoe ulinzi shirikishi, atoe pesa takataka. Ukimwambia jeuri jeuri jeuri. Sasa bwana, cha msingi yule mpangaji mimi humu ndani ya nyumba yangu mimi simtaki.
Eti samahani, ulishawahi kukaa naye na kuweza kumuelekeza yaani taratibu zote kwa busara na yeye akaonyesha kwamba hajaonyesha ushirikiano wote?
Yeye hajui kama mimi baba. Hapa mjini kuna baba mzazi na kuna baba mwenye nyumba. Mimi baba mwenye nyumba, baba yake. Hajui kama hiki unachokifanya sio kizuri, hiki sio kizuri, huu sio wajibu wangu, hii sio nayo, kumbe mtu tapeli.
Lakini kuna wengine unajua hawana malezi toka manyumbani mwao. Yaani wanategemea nyinyi ndio muweze kuwaongoza mzee wangu. Si unajua?
Mimi hapa mjini sikuja kulea watu wala kuongoza watu. Ninachotaka mimi ustaarabu na hekima. Ushanifahamu? Hii nyumba mimi sio kama nazikiza hivyo kuwapangisha watu. Naweza nikaishi peke yangu hapo. Ushanifahamu? Lakini nimeweka wapangaji kwa sababu ndio maisha ya mjini. Watu tusaidiane. Sasa wewe unaniletea mpangaji wa ovyo ovyo kwa nini?
Eh bwana, sasa tukisema tuvunje mkataba yule bwana anataka turudishie pesa yake yote tena na fidia juu. Tutaweza kumlipa?
Nasema mimi navunja mkataba na pesa zake nitamrudishia ndani ya nyumba hii, simtaki.
Oh. See. Haya mzee, kwa sababu
Kwa hiyo bwana, twende serikali za mitaa.
Sawa, kwa sababu umeamua wewe, sawa, haina shida.
Sio nimeamua, mimi ndo mwenyewe mwenye nyumba yangu. Mimi ndo mwenye nyumba, nimeamua vipi? Nyumba yangu nafanya ninavyotaka. Wewe kwa nini usinitafutie wapangaji waliokuwa sahihi, wazuri? Lakini njaa imekuzidi ukaona yule yule kuja kumpasua hapa.
Hapana, wapangaji wanasumbua sana ungejua. Sana, wanasumbua sana.
Na nyinyi madalali mnasumbua hivyo hivyo.
Sana.